Ndugu zangu, sisi ni wakulima wazuri, sisi ni wachimba madini wazuri. Mvuno mmoja katika mwaka, tenga fedha kidogo, kanunue bima yako ya afya. Bima yako ile ya afya ni wewe na mama, kama ni mama, mama na watoto wako, kama ni baba, baba na mama na watoto watakaowekwa pale ndani. Sio wote, lakini idadi itaonyeshwa pale ndani. Nenda kanunue bima yako ya afya ili uepuke usumbufu wa kupata vipimo na kupata kutibiwa maradhi yatakayojitokeza. Maradhi haya hayatupi taarifa yanapokuja. Yanaweza kuja wakati huna pesa au huna uwezo wa lile linalokusibu. Lakini ukiwa na bima yako ya afya ambayo inakwenda mpaka maradhi ya kiasi fulani, hiyo bima inakusaidia. Na unakata mara moja kwa mwaka, unatibiwa wewe na mama na watoto mwaka mzima. Sasa kama mlivyosikia bungeni, tumepitisha mfumo wa bima ya afya kwa wote. Na mmesikia bunge lililopita, kuna vijivyanzo vya fedha tumeviweka kwa ajili ya kugharamia wale waliosamehewa katika matibabu. Nao ni mama wajawazito, watoto chini ya miaka 5, lakini pamoja na wazee wetu waliotumikia taifa hili kwa muda mrefu, wamekuwa wazee, hawawezi kulipa, na wale wamesamehewa. Kwa hiyo fedha zinazotafutwa serikali ni za kuhudumia makundi hayo matatu. Wengine lazima tuchangie hizo huduma ili mahospitali haya mnayoyaona, vituo vya afya mnavyoviona, viweze kufanya kazi vizuri.